Bana, hii hapa ni AYO TV once again na tuko na Nickson George. Umemshuhudia sana kwenye mambo mengi sana ya burudani akiwa Clouds, kwenye Fiesta, kwenye vipindi, kwenye zile top 20 ambazo alikuwa anafanya pale kupitia Clouds TV pamoja na mengineo mengi. Sasa hivi anaonekana mambo ya Mungu, ameokoka, ameacha kazi Clouds. Ni baadhi ya maswali hata wewe pia umekuwa ukijiuliza sana kwa wale ambao mlikuwa mnamfahamu. Sasa leo tunaye, tunashare naye exclusive interview na wewe, tutafahamu zaidi afu tujue imekuwaje mpaka mchizi ameamua kuingia huko. George, ni aje?
Yaani ulipiga link yako mpaka nimejita kidogo kwamba ameokoka, ameacha kazi Clouds au sijui nini. Mambo poa bro, ni aje?
Uko vizuri?
Niko sawa kabisa, proper.
Lugha sahihi sasa hivi nitumie ni Bwana Yesu asifiwe, ama hata hiyo mambo tu bado kwako haina shida?
Mambo fresh, Bwana Yesu asifiwe, fresh. Mimi ni kijana bana. Yeah.
Mtu akikuona kijana mdogo hivyo alafu unaanza kumwongelea Mungu anapata wasiwasi. Aidha umepata misukosuko kwenye maisha sana ama kuna namna nyingine.
I think ni mtazamo tu ambao vijana wengi wameweka au tumejengewa kwamba mtu anayeokoka ni mtu ambaye ameshafanya mambo yake kamaliza, kwa hiyo anaona sasa ni time ya kuweza kumpa, ni time yeye sasa ndio ya kutulia na Mungu. Kwa haraka haraka tu naomba niseme hivi, hamna time maalum ya kutumia na Mungu. Ni pale ambapo unapoamua kwamba mimi hii hapa ndo time yangu. Either unaweza kuwa ni mtoto wa miaka 5 kuanzia miaka 5 kuendelea, au ni kijana wa miaka 18 huko chuo au huko sekondari. Ni wewe mwenyewe tunapoamua, hamna limit. Na sio lazima uwe umekumbwa na vitu, umekutana na shida, umekutana na matatizo. Na mimi ni moja kati ya kitu ambacho sikipendi na nakipinga sana, wewe umkimbilie Mungu ukiwa una shida. Hiyo sio sawa. Ni kama ambapo unamuona dingi anafaa pale ambapo ukiwa umemkosea sana au ukiwa unahitaji kitu ndio unamuona mtu anafaa. Hayo sio mahaba. Hayo sio mapenzi kabisa kwa Mungu wako. Yaani kwamba hivi unamfuata kwa sababu una shida fulani. Lakini you have everything, unashindwa kumfuata. That's not, sio sawa sawa. Na hii inanikumbusha hata mimi nilivyookoka, sio kwamba nilikuwa nimeumwa, sio naambiaga watu. Mimi nimeokoka, biashara zangu ziko vizuri, kiafya niko vizuri, I'm very good. Ni decision tu ambayo mwenyewe niliamua kufanya.
Okay.
Yeah.
Bado ni still ni mwajiriwa wa Clouds, watu wajue hivyo.
Mpaka kesho.
Hauna show Clouds ama ni nini?
Of course na kipindi Clouds na soon sasa hivi kuanzia mwezi wa 5 I'm coming back on TV.
Itakuwa ni kipindi cha burudani ama ni mambo ya Mungu?
Inawezekana mambo ya Mungu kwa inaweza kawa naweza nimetafuta sehemu ya kuweza kumtukuza Mungu kwenye nani, kwenye entertainment industry.
Okay.
Kwa hiyo kuna space ambayo mimi nimeona hii hapa inanifaa kabisa kuweza kumpa Mungu sifa.
Umeokoka, una kanisa ama ni nini? Kuna kitu unaonekana aidha ni umekuwa mtu wa kufundisha sasa hivi, ni mtu tuchukulie uko kwenye mafunzo ya kuwa mchungaji, uko kwenye namna gani?
Kwa mfano sasa hivi niko na of course nimeshaanza mafunzo yangu ya chuo cha Biblia sasa hivi na karibu namaliza by the way.
Kwa utakuwa mchungaji.
Of course mimi siwezi sijiiti kama mchungaji, mimi najiita mwalimu. Unajua kuna watu ambao wameitwa kama wachungaji, kuna watu ambao wameitwa walimu.
Lakini utatunukiwa kama mchungaji, ila wewe binafsi utajiita mwalimu.
Naweza nikatunikia kama mchungaji, it's okay, lakini mimi Biblia inasema kwamba kuna wale walioitwa kuwa ni wachungaji, kuna wale walioitwa walimu, kuna wale ambao ni wainjilisti. Umeelewa? Yaani kuna space mbalimbali ambazo Mungu amewapa watu. Yaani hata wewe mwenyewe una space yako. Umeelewa? Kwa hiyo mimi hapa naona ni kuwa mwalimu. Yaani sijioni nikiwa nimekaa kwenye kanisa moja hivi na vitu kama hivyo. But najiona mwenyewe nikipita boda kwa boda. Yaani vijana wote Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima.
Okay.
That what I see myself there.
Kwa hiyo una kanisa lako, una sehemu yako kufundisha ama una nini?
Sina kanisa na sina mpango wa kufungua kanisa, ila nachokifanya mimi ni Mungu anaponipa idea ya kuifanya nafanya. Kwa mfano hii idea ambayo naweza kufanya sasa hivi ndio moja kati ya ideas ambazo ndio ndoto ambazo Mungu alianza kuniotesha hata kabla sijaokoka. Na ndio moja kati ya inspiration kubwa sana ambayo ilinichukua mimi moja kwa moja nikaamua okay, nadhani Mungu ananiita kufanya hii kazi. Umeelewa? Na ndio maana sasa hivi tumeanza kuanzisha hii conference. Kwa hiyo itakuwa ni seminars, mikutano mbalimbali na vitu kama hivyo. That's what I would do.
Tukuone Mwakasege fulani hivi.
Of course, tena umemtaja mtu sahihi kabisa. Natumia muda mwingi sana kumappreciate Mwalimu Mwakasege. Natumia muda mwingi sana kumappreciate baba wangu wa kiroho, Pastor Deo Lubala, kwa sababu hawa ni watu ambao wamefanya kazi kubwa sana ya injili kwa vijana wa Tanzania. Kwa hiyo tunachokifanya kwamba tunapokea vijiti na kwa uangalizi wao, kwa mafunzo yao ambao wanatupatia kila siku, na sisi pia tunaona it's the time kuweza kugawana hii portion na kuwapa vijana wenzetu.
That's what we do.
Safi, umetuelezea kuna semina zinakuja na nini. Tunaanzia wapi? Watanzania wa aina gani wanahitajika na ikoje, inafanyikaje, na wakija watambue wanakuja kumuona nani au kupata nini?
Okay. Kwa hiyo hapa sasa unazungumzia conference.
Yeah.
Kwa kifupi mi nasema I'm a specific for this generation. Kijana kama wewe. Yaani mimi I'm specific for you. Najisikia furaha nikiwa na kufundisha wewe habari njema. Na kwa sababu Mungu kanijalia hiyo communication ya kuweza kuongea na kijana yote. Kwa hiyo mimi ndio maana nasemaga hivi, kijana yote ambao unaona kabisa kwamba you are struggle, unahangaika kuhusu kumjua Mungu, holla at your boy anytime. Umeelewa? Nitakusaidia either kwa kukupa basics tu, kwa kukupa misingi midogo midogo. Lakini kwenye hii conference of course hii hapa nimelenga ni vijana, lakini sitamzuia mtu mzima yoyote, mzazi ambaye amekuja na kijana wake sitamzuia. Umeelewa? Kwa sababu unajua elimu ya Mungu ilivyo, inaweza ikawa ni portion ya video, lakini ikawa inamuhusu Millard pia au inamuhusu mtu fulani ambaye ni mtu mzima. Ndivyo ambavyo Mungu yupo. Kwa hiyo hana mipaka, hana limit, hana wa mweusi, hana wa mfupi, hana wa mrefu, hana wa miaka mingi, yani ni Mungu wa watu wote. Kwa hiyo hata kama kuna mtu mzima ana feel kuwepo, akaribie. Hii event au huu mkutano unaitwa To Life Conference, ndio imeanza safari yake kwa mara ya kwanza Dar es Salaam. Itafanyika siku mbili, tarehe 27 na tarehe 28. Haya ni mafunzo ya kwa ujumla. To Life Conference ni kubwa, lakini kwa sasa hivi tarehe 27 na 28, lengo kubwa ambalo Mungu kanipatia niweze kufundisha ni kuhusu kusudi la mwanadamu hapa duniani. Ukiwa kama kijana una kusudi lako hapa duniani. Je, unajua kusudi lako?
Mimi nafahamu kumtumikia tu Mungu.
Inaweza kumtumikia tu, lakini haitoshi kumtumikia. Kuna zaidi ya hapo. Unajua kumtumikia ni portion, lakini kuna there's a specific reason ya wewe kuwepo hapa. Yaani kuna sababu moja tu hiyo ambayo inabidi uifanye. Umeelewa? Inaweza ikawa ni kwenye media, inaweza ikawa ni kwenye muziki, inaweza ikawa ni kwenye familia, inaweza nikawa kwenye jamii, inaweza ikawa hata mtaani kwako tu pale. Umekuja kwa sababu hiyo ule mtaa tu basi. Alafu mwisho wa siku ukimalizana na ile shughuli unaondoka. Hiyo. Je, unajua? Vijana wengi hawajui na watu wengi, asilimia kubwa hawajui. Mpaka sasa hivi research nilikuwa nasoma wiki iliyopita, research zinaonyesha kwamba hivi asilimia 65 ya vijana wa Kiafrika hawajui kusudi lao hapa duniani. It's very dangerous. My country is in, nchi yangu ipo ndani ya hiyo asilimia 65, which is bad. Kwa hiyo tunaanza sasa kwa kufundishana kwamba hivi namna gani ambavyo Mungu alikukusudia we uwe na anakusudia ufanye nini, na rahisi na kuonyesha na kufundisha kabisa jinsi ya kuweza kujua kusudi lako.
Okay.
Kwa hiyo siku mbili zitakuwa ni siku packaged kabisa, tarehe 27 na tarehe 28, To Life Conference 2019, sorry. Mahali panaitwa Tamigamige Christian Center, ipo Kawe Beach. Ukifika kituo cha roundabout tu pale ni rahisi kufika Tamigamiga. Ukiulizia tu Tamigamiga Christian Center unaletwa moja kwa moja mpaka ilipo Tamigamiga. Kwa hiyo kijana yoyote bila kiingilio, ndio maana tulichokifanya, kwa sababu ile space ni ndogo na inaweza kuhudumia watu 120.
Bila kiingilio au na kiingilio.
Very clear, tutabadilisha watu 120. Kwa hiyo ni kitendo cha wewe kijana kuona umuhimu wa hii event na kujiandikisha haraka iwezekanavyo. Jinsi ya kujiandikisha, unanifollow mimi Nickson George Kali on Instagram au unafollow Love Nation Ministry on Instagram. Ukisha follow, unaenda kwenye bio ya Love Nation. Una click pale, kuna link moja kwa moja inakupelekea kwenye join form ya To Life Conference. Utakuwa umeshajiandikisha. Utapewa namba yako ya ushiriki ya usajili. Baada ya hapo utaanza kupewa maelekezo mengine jinsi ya kufika. Period.
Okay. Kwa hiyo hatutamuona Niki club, hatutamuona Niki kwenye masuala disco, hatutamuona Niki kwenye Fiesta 2019 kama itakuwepo.
Umeniona 2018, mimi nimeokoka 2015.
Kwa hiyo utaendelea kuwepo.
Pale ambapo itanibidi Mungu akinituma niende nitaenda.
Sasa Mungu anakutuma kwenye mambo ya burudani ambapo tunajua hiyo mengine huaga yana happen mengi sana, kuna vinywaji mle, vilevi, kuna masuala ya lugha ambazo huwa lazima zitumike.
Lugha.
Yeah.
Bwana, sasa hapo sasa naanza kufanya, nianze kutoa darasa. Kwa kifupi mimi binafsi au mtu yoyote ambaye ameokoka, naomba niwe mkweli, natoa elimu ambayo mimi nimeipata, anaweza kuwepo mahali popote, kwa sababu kwanza mtu ambaye born again person ni mtu ambaye yupo kwenye mission, ni mwanajeshi tayari yuko vitani. Kazi yake ni moja, kwanza lazima atetee nchi yake au atetee uraia wake. Uraia ambao anaotetea ni uraia wa mbinguni, umenielewa?
Lakini pia lazima atetee manufaa ya mbinguni. Umeelewa? Hii ina maana gani? Kwanza ni lazima uhakikishe kwamba nafsi nyingi zinarudi nyumbani na ambako ni mbinguni. Naambia mfano mmoja. Giza inahitaji taa. Giza, chakula kinahitaji chumvi.
Inahitaji taa. Nahisi tukiwapa elimu hawatakuja.
Ah, okay. Hicho ni kitu kingine kabisa. Yaani naweza kusema hivi. Kwa hiyo yani najibu swali lako. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hivi kijana yote ambaye amezaliwa mara ya pili ana task ya kuwepo kila sehemu ili alete impact ile sehemu.
Okay.
Umeona, mimi kuwepo club, siwaambii watu waende club, lakini mimi kuwepo club haimaanishi kwamba hivi nimeenda club nitatenda dhambi, hata kama ilipo kwenye mazingira ambayo yamezungukwa na dhambi. Kutenda dhambi ni kitu kingine, kuwepo kwenye dhambi ni kitu, kuwepo kwenye mazingira ya dhambi ni kitu kingine, na kutenda dhambi ni kitu kingine. Umenielewa?
Uogope kushawishiwa.
Eh? Sioni mimi kitu cha kunishawishi bro. Sioni kitu cha kunishawishi.
Bana, nime note kitu kimoja kwamba giza linahitaji taa na sometimes chakula kinahitaji chumvi pia, au njaa inahitaji chakula.
Ninahitaji chakula.
Kwa hiyo kama wewe uko mtaani sasa hivi, kama uko sehemu ya giza jua, au uko sehemu ambayo sio ya giza, unahitaji kwenda kwenye giza ili giza lipate taa. Nickson George amechagua kuwa taa, anaenda sehemu yenye giza ili wote muwe taa au muwe nuru.
Na nuru. Sasa Biblia inasema kwamba hivi nyinyi ni taa ya ulimwengu.
Bana,
Umeelewa? Ina maana kwamba kazi yenu nyinyi ni kumulika sehemu ambayo ina giza ili watu waweze kuiona sindano, you need light. So ukiwepo pale pap, watu wanaona sasa. Lakini pia sisi tumetumwa kama chumvi ya ulimwengu ili mkalete ladha. Chumvi ile tamu, I mean chumvi nzuri kabisa. Sehemu ambayo inakuwa iko tasteless. Wacha iwe na ladha. That.
Mimi najua wapi utakutana naye, ameshakuelekeza ni maeneo ya Kawe, lakini follow kwenye Instagram account yake ambayo ni Nickson George Kali, alafu pia utapata maelezo mengine zaidi na kufika.
Kali.
Imeanza Jumamosi, Jumapili tukutane pale. Alafu then next time tutafahamishwa wapi zaidi na kwenda. Haina kiingilio, haina lolote. Bana, twende tukawe taa na sisi.